Kazi na wale ambao hawajatufanyia waende nyumbani.
Kutoka Kajiado tuelekee Naivasha ambapo makumi ya wanyamapori wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na ongezeko la viwango vya maji katika ziwa Naivasha na kusababisha ongezeko la visa vya migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Wanyama hao wamesukumwa katika mashamba yaliyo karibu katika muda wa miezi miwili iliyopita, huku maeneo ya Kihoto, Marula, North Lake na Oserian yakiwa yameathirika zaidi. Kulingana na mwakilishi wadi wa eneo hilo Alex Mbugua, zaidi ya makazi 3,000 yenye watu 15,000 kufikia sasa yameathirika na kupanda kwa kina cha maji katika ziwa Naivasha, akibainisha kuwa wengi wao hawawezi kuhama kutokana na ukosefu wa fedha. Mbugua alisema wakazi hao wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na wanyamapori wanaozurura hasa viboko, pamoja na tishio la kuibuka kwa magonjwa ambayo huenda yakaleta madhara makubwa kiafya.
Hapa Kihoto flooding imeenda zaidi na watu wengi wamekuwa displaced. Tuko na around 3000 households. Hiyo ni kumaanisha around 15,000, watu 15,000, kwa sababu one household iko na familia ya zaidi ya watu wanne ama watatu. Kwa hivyo tukiongea mambo ya 3000 households, tunaongea about 15,000, watu 15,000 wamekuwa displaced hapa Kihoto. Niombe serikali ya kwamba iweze kufanya compensation kwa hawa watu, maanake watu wako na title deeds na hizi title deeds hazikutoka binguni.
Maji vile ilikuja, imekuja tu kighafla sana, tu kujua inaweza kuja hivi, na ukitafuta vile unaweza ama uenda kwengine, nyumba ya 2,000 sahii ni 4,000 na deposit 4,000 na ni single, na pengine ikutosi. Ukienda unaambiwa kama uko na watoto hatutaki hapa, mwenye ako na mtoto hatuwezi tukakaribisha.
Sasa hatuna mahali ya kuenda juu hakuna pesa tunasama nayo. Ukienda mahali nakwambia nyumba ni bei kali. Hata siku hapa tuko na watoto, hakuna tutafanya. Maji inatoka pale chini, tunachota kila siku, choo imejaa.
Takriban wakazi 3,000.